Tulikuwa tumemwambia Catherine atufafanulie, lakini Nimrod ameniambia usipate tabu Mwanahamisi, we bado ni mgeni, ngoja mimi niko hapa nikufanyie kazi kwa niaba yako. Kwa hivyo moja kwa moja sasa niende kwa Nimrod atueleze, tuchanganulie moja ama tutajie, alafu kisha baadaye Bi Catherine upande huu atakuwa anaifafanua kwa kina.
Na bila shaka ni mengi tu ambayo bado yanaendelea kuzungumziwa hata katika mitandao kuhusiana na manifesto iliyozinduliwa usiku wa Jumapili ama Jumapili jioni ya Azimio. Na hivi sasa nataka kuweka jedwali tu kwa kifupi tu tuweze kuangazia baadhi ya masuala ambayo yako katika manifesto ya Azimio katika ajenda ya kina mama. Kwa mfano, kuanzishwa kwa taasisi za kuwawezesha wafanyi biashara wanawake, vile vile wasichana wa shule kupata sodo zilizotengezwa nchini, kuhakikisha mipango bora zaidi za kazi kwa kina mama, na vile vile kuzuia ukeketaji na ulinzi dhidi ya dhulma za kijinsia. Nafikiri turejee katika jedwali ya kwanza. Ya kwanza nafikiri ilikuwa inazungumzia masuala ya shule na teknolojia kwa wasichana, na vile vile hapo kama unavyoona wasichana wa shule kupata sodo zilizotengezwa humu nchini. Maanake hili limekuwa ni tatizo kubwa hasa kwa wasichana ambao baadaye hulazimika kuacha shule na kutopokea mafunzo katika shule na kuhitimu, jambo ambalo huja likawatatiza zaidi wakati wa kutafuta ajira na kazi. Na pia mwana, pengine nizungumzie tu kwa kuwa kuna wengine hapa ambao ni waume wanahisi Azimio kidogo haikuwafanyia haki kuhusiana na masuala ya jinsia. Maana kuna mmoja hapa Korosa anasema Azimio anasema watashughulikia single mothers, ila kuna single parents kama waume wenye wamefiwa. Hii hamuoni kuwa itakuwa selective, na hii yote imeahidiwa bila kuelezea vile itakavyotekelezwa. Sasa sijui kama anamaanisha aingizwe katika masuala hayo pia ama la, lakini swala ambalo mnaweza kuweza kujadili Mwanahamisi Hamadi.
Sawa sawa, pia nilikuwa nimeiona nikamdokezea hapa Bi Catherine, wanaume nao mahali ambapo wanawake wanataka kupewa kidogo, nao pia wataka kuingia humo humo, sijui inakuwa namna gani, lakini wenyewe wanasema ndio life, tutafanyaje? Haya, sasa kabla tuende kupumzika, Caroline alikuwa ameibua swala muhimu, anataka kujua single mothers watafaidika namna gani mbali tu na kutajwa.
Asante sana. Vile tumesema ile sera yetu kubwa, mulisikia kinara wetu Raila Amolo Odinga akisema ya kwamba kwanza tutafanya ile kukuza uchumi, wealth creation. Tukishakuza uchumi tutafanya ile ulinzi bora ama good governance, kwa sababu kazi ya serikali ni kulinda na kulinda kulingana na katiba yetu. Na kazi ya tatu ni kuhimiza zile haki za kijamii na zikiwemo zile haki za kijinsia. Tukishatengeneza ule uchumi umekuwa uzuri, tumekuwa sasa tumepata zile fedha. Azimio inasema ya kwamba hizo fedha si za watu 10 kuwa mabilionea. Hizo fedha ni za kuhudumia wananchi. Na wakati huu tukitengeneza kama ile 6,000 tunapea, tuna ile ya kushika ile social protection tutapatia nyumba ambazo ni maskini. Tukianza kuweka ile mikakati kusema eligibility, hapo ndani tutaweka eligibility moja itakuwa zile households of single mothers.
Kwa hivyo hata na wao pia watafaidika.
Kwa sababu mara nyingi tunasema tu old, tunasema tu people who are HIV, lakini hatujui kwa wale wako HIV, yule ambaye ni single mother na ule ako bibi na bwana wako tofauti.
Kweli.
Ule mmoja anabeba mzigo mkubwa kuliko mwingine. Tukisema wazee ambao wako hapo, kuna hata nyanya ambao wanakuza watoto. Watoto wao wamekufa, wanakuza. Hao ni single parents pia. Ni nyanya lakini ni single parents. Tukianza kutofautisha, tutaanza kuona shida ambazo wamama, wajane na single mothers wako nazo. Tukienda kwenye trade, tumesema tutasaidia wale watu MSME. Tutatofautisha tujue kuna, ukienda kwenye hiyo market, kuna small traders. Ukisema small traders peke yake, alafu mtu ule anakagua kuwe mwanamume, mara nyingi hawaoni wanawake. Lakini tukisema kwa wale small traders, tutaweka Percentage hapo tuseme tafuta small trader ambaye ni mjane, tafuta small trader ambaye ni single woman, watahudumiwa, wataletwa. Tumesema tutaweka bilioni 1 ya ile fund, revolving fund kwa bodaboda, ndio bodaboda waweze kununua zile bodaboda kwa bei ambayo sio bei mbaya kama ile wanatumia wakati huu. Tukienda hapo tutauliza tujue kuna wanabodaboda wangapi ambao ni single mothers, ambao ni widows, ambao tukianza, kwa sababu hizo pesa hazitapewa siku moja. It is a progressive journey. Tutawachagua na tutasema kila wakati mkipeana lazima kutakuwa na kipande kinaenda kwa widows, kipande kinaenda kwa hao wengine. Tunasomesha free education. Pia hiyo ni progressive right. Tukisema tunaanza kuchagua single mothers watawekwa mbele. Tukisema tunachukua kiasi fulani wakati huu, tutaanza hapo tuseme eligibility huyu namna hii namna hii, na tutaweka hapo single mothers, tutaweka hapo widows, watambulike kivyao, kwa sababu shida zao hakuna sisi wengine ambao sio single mothers amba sio widows hatujavaa hicho kiatu.
Kiatu.
Yeah.
Karo, unaisikia namna gani? Inaingia akilini ama?
Inaingia. And especially kwa sababu unajua unachukuliwa tu like you brought it to yourself. And especially kwa sababu watu wanasema unachagua kuwa single mother. Sometimes you hear those allegations, unachagua kuwa single mother. So actually for me, swali niko nayo nataka kuuliza ni, do you think italeta hiyo kila mtu anataka kuwa kwa hiyo space now that tumemulikwa? Just to ask.
Kwa sababu mtakuwa mmepata privilege. Wengine sasa mtu anakuwa pengine yuko katika ndoa yake na misukosuko, badala ya kuitengeza ile ndoa anasema hata nikitoka serikali iko itanisaidia.
Kwanza singependa tuseme hiyo ni space ya privilege. Single mother wengi ni mtoto amekuwa abused akiwa teenagers. Mumeona juzi, nafikiri ni mwaka juzi, tukielezewa ya kwamba ama wakati wa COVID tuliambiwa wasichana wengi teenagers walipata mimba. Huyo msichana akipata mimba mara nyingi amepata mimba kinyume cha sheria, amekuwa abused. Lakini akipata hiyo mimba anabeba hiyo mimba peke yake. Mwenzake pengine ni student kama yeye anaendelea shule, yeye anatoka shule. Akienda nyumbani wazazi wamekasirika na yeye. Akienda kijiji hakuna mtu anataka kuhusiana na yeye. Akiendelea masomo yake inakatika kwa sababu lazima achunge mtoto. Tunasema ya kwamba tutajaribu tuanze kuelimisha jamii wajue unyanyapaa ambao tunaweka kwa single mothers lazima tutoe. Pia kuna single mothers ambao wanachagua, na hakuna makosa kuchagua kuwa single mother. Kama uko kwa ndoa ambayo inakuumiza, abusive marriage, mbona usitoke? Kila mtu akienda akiolewa, kila msichana akiolewa ako na dream ile familia yake itakuwa mzuri. Hakuna mtu anaenda kuolewa ndio atoke kwa hiyo ndoa.
Wanasema
Ukiona mtu ametoka, anatoka kwa sababu amefika mahali ambapo ameshindwa.
ameshindwa.
Hatuwezi kuleta unyanyapaa kwa mtu ambaye amechagua usawa ama haki zake, kusema tutaanza kumlenga tukisema ya kwamba hajafanya vizuri. Kwa hivyo ningependa kujua ya kwamba kuna hata kwenye single mothers, kuna single mothers ambao wako hapa hawajachagua, kuna wengine wamechagua na wamechagua kivizuri ambapo lazima tuwasupport.
Sasa kuna hawa single mothers ambao umewataja ni wanafunzi, watoto wadogo ambao wamepata mimba za utotoni. Baada ya hapo jamii imewatenga, familia imewatenga, masomo yao yamekatika. Mnafikiri ni kitu gani ambacho kinastahili kufanywa kwanza? Maanake hapa tumezungumzia nafasi za biashara, kwamba iwapo kutakuwa na nafasi za biashara wao wawe wanazingatiwa zaidi single mothers. Lakini huyu ni msichana, mtoto mdogo ambaye amepata mimba, mwanamume amemruka, hataki kujihusisha na ile mimba.
Ni kitu gani unadhani mwanzo tunastahili kukifanya kabla ya kuanza kumkomaza akili yake na kumwingiza katika biashara ya kuweza kuanza kufanya kutegemea familia yake?
Kupata mtoto hakutoi ile akili yako. Mtoto ambaye amepata mimba, amezaa mtoto, lazima asaidiwe na jamii na serikali arudi shule.
Sasa jamii imemkana, jamii imemkana.
Yes.
Wengi tunakuja tunakuta ndo wanakuja wanakuwa street mothers. Maanake tuzungumzie uhalisia. Kuna msichana saizi anatuangalia, anatamani kama angekuja hapa Catherine akuulize moja kwa moja. Si jamii zote ambazo zinamkubali msichana ambaye amezaa mapema. Wengine baada ya kuzaa unaambiwa ni wewe ulienda ukatafuta mimba, jipange na mimba yako.
Ndio huo unyanyapaa. Ndio maana tunasema sasa, tukianza kuongea tukisema ya kwamba single mothers ni wanadamu. Single mothers lazima waishi kwa utu. Single mothers lazima waheshimiwe na jamii. Mama yule ambaye mtoto wake atapata mimba kesho atasikia ujumbe aseme sitafukuza mtoto wangu vile mwingine alifukuza mtoto wake. Pengine yule amefukuza mtoto wake ataenda aseme rudi, nitalinda mtoto, tafadhali rudi shule.
Shule.
Kwa hivyo sisi tunataka tuanze kuongea mambo ya kusema kwanza tuwalinde watoto wetu ambao wako shule wasipate mimba. Mambo ya abuse. Wakipata mimba tusifanye ile sentence, tume sentence sasa wamefanya makosa kubwa sana. Tunawabebeza ile burden ya kusema sasa huyu mtoto na asipo linda huyu mtoto vizuri, tena huyu mtoto anaanguka kwenye shida. Tunasema ni watu wa haki na usawa kama watu wengine, na lazima jamii na serikali zihusike kusaidia hawa watoto. Mashule lazima, na wale walimu wako kwa shule, lazima tuanze kuwa na zile sera ambazo kwenye shule ambazo zina encourage kama mtoto amepata mimba arudi, tuongee na wenzake, tumuelezee alipata mtoto lakini lazima tumsaidie.
Kwa hivyo hizi sera nyinyi mnatarajia kuzianzisha na kuhakikisha kwamba zinafaulu.
Yes. Tunataka kuanzisha na tunataka zifaulu.
Haya, Diana. Katika hawa wajane, wapo wajane ambao sasa ndio wao, yeye ni mjane kitu cha kwanza, hana mume wa kumtegemea, ana watoto, ni mjane, ni single mother, ni kila kitu, ni kila kitu.
Yeah.
Kulingana na vile Bi Catherine alivyosema, unadhani ni kitu ambacho kinaweza kufanyika kwa kipindi gani?
Nitasema kwamba jambo lile ambalo tunasubiri, nilianza kusema kwamba tuna katiba yetu iko ni katiba ambayo inatambulikana sana na ni katiba ambayo iko na mambo mazuri, lakini changamoto zile tumepata ni implementation. Kwa hivyo mimi ninamsikiza Bi Catherine akizungumza, ninamjua ni mtendakazi na ninajua wadhifa ambao amepewa na Azimio utaenda kuhakikisha ya kwamba mambo haya ambayo yako kwenye manifesto yawe ni mambo ambayo yatakapofikia wakati sasa serikali imechukua uongozi, ihakikishe ya kwamba imeanza kutekeleza moja baada ya nyingine. Sijui itachukua muda gani, maana kuna mambo mengi tunaambiliwa na labda yeye mwenyewe ndiye atatuambia kipindi kile wanaangalia, labda atatuambia labda siku 100 za kwanza wakiingia ofisini.
100 days.
Sitaki kusema au kutoa maneno kwa mdomo wake.
Tunasema matarajio yenu, matarajio.
Matarajio actually matarajio ingekuwa atakapoapishwa kesho anze na wajane, lakini sijui lile ambalo amelipanga.
Maanake kuna mengi ambayo watu wanaahidiwa.
Naye Caro atasema anze na single mothers. Kwa hivyo itakuwa tunawaekelea mzigo, labda yeye kama mwanaazimio ambaye yuko pale mbele kabisa atueleze wanafikiria wataanza mambo haya au yatatekelezwa lini, itachukua kipindi gani, ili tusiseme tunataka ifanyike mwaka wa kwanza watakapochukua uongozi, na ili hali mwaka wa kwanza labda hata ulikuwa wa kuanza kuweka mipangilio kadhaa katika ofisi. Kwa hivyo mimi swali hilo nitamrudishia Bi Catherine atuelezee mnatuwazia aje, mnawazia wajane katika nchi hii mambo gani, I mean, ni muda gani mambo haya yatakuwa yameanza kutekelezwa?
Haya, kabla aanze kutafuta tafuta vile.